Tuende nayo. Nilishakutaja Mheshimiwa Aida, halafu atafuatana na Mheshimiwa Florent Kyombo. Aida, dakika 10.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima kuweza kupata tena nafasi hii kuzungumza ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, na mimi naungana na wabunge wote waliosema kuna umuhimu wa kuwa na ajenda za kitaifa. Kuna maana kubwa ya kuwa na ajenda za kitaifa. Tunatambua kuanzia awamu ya kwanza mpaka sasa tuko awamu ya sita, kuna mambo ambayo yaliibuliwa na awamu zote, lakini unaona umaliziaji unakuwaje. Tunapokuwa na ajenda za kitaifa, kila anayekuja, hatujui kesho atakuja rais wa namna gani, atatokea chama gani. Kukiwa na ajenda za kitaifa zinamguide kwamba taifa tunakwenda hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni vizuri jambo hilo likaangaliwa. Mheshimiwa Spika, taifa letu limebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi. Ukiangalia ndani ya bunge, toka nimeingia bunge lililopita, tukianza kuzungumza swala la maji, kila mbunge anasimama anazungumza uchungu ulivyo. Lakini nchi hii Mheshimiwa Spika, tuna mito ya kutosha, tuna maziwa ya kutosha, tuna bahari za kutosha. Nini kimekosekana kwenye nchi yetu? Je, wataalamu wetu hawatushauri vyema au tumetanguliza siasa zaidi hata mambo ambayo yanahitaji utaalamu? Ni vizuri tukajipima, tuangalie shida iko wapi. Mheshimiwa Spika, nilisimama wiki iliyopita kuuliza habari ya maji. Ziwa Tanganyika na kina chake, lakini kutoka Kilando kuja na Manyele ni kilomita 64. Tunazungumza habari ya maji miaka nenda rudi. Shida ni nini? Wakati tumeanza kufikiria maji kutoa Ziwa Victoria tumefikisha Tabora. Tufikirie mikoa hii mitatu, tufikirie Katavi, tufikirie Rukwa, tufikirie Songwe. Hawa wote wanaweza kufaidika na maji kutoka Ziwa Tanganyika. Badala ya kutumia fedha kidogo kidogo kwenda kuanzisha miradi ambayo haiwezi kutatua changamoto ya maji, ni bora tukafikiria kitu ambacho tunaamini tunakwenda kumaliza changamoto ya maji, na suluhisho ni kutumia maji kutoka Ziwa Tanganyika. Lakini Mheshimiwa Spika, ziwa hilo Tanganyika ukiachana kufaidika na maji, tuna uvuvi pale. Slogan ya serikali ya awamu ya 5 ilikuwa ni serikali ya viwanda. Tujiulize, tuna viwanda vingapi leo kwa ajili ya uvuvi kutoka kwenye maziwa yetu? Kama kweli tunachokisema ndio tunachokimaanisha. Mheshimiwa Spika, natambua kwamba serikali imekuwa inakuja na slogani mbalimbali, lakini siamini kama slogani hizo zinakuwa zimeshirikisha kikamilifu wataalamu wetu na kama zinaweza kutekelezeka. Leo kama tunaweza kusimamia kwenye kilimo, lazima tujue kabla tujafikiri viwanda, tunazungumzia raw material. Mashamba yapo, maeneo yapo, shida ni nini kwenye serikali yetu ya Tanzania? Ni vizuri kuwashirikisha kikamilifu wataalamu wetu. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Spika, kumekuwa na ilani mbalimbali. Kuandaa ilani ni jambo moja na kutekeleza ilani ni jambo jingine. Mheshimiwa Spika, tukianza kuzungumzia utekelezaji tunakuja kwenye mpango huu ambao tunausema, na mpango lazima uendane sambamba na hiyo ilani ambayo mnakuwa mmeipanga ya miaka 5. Mheshimiwa Spika, Ziwa Tanganyika pamoja na kwamba hatujaitumia vizuri hilo eneo la Ziwa Tanganyika, tuna share zaidi ya nchi moja. Tuna nchi ya Tanzania ambayo sisi tunamiliki kwa ukubwa zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna Kongo, kuna Zambia. Leo unapokuja na utaratibu wa kanuni juu ya wavuvi kutumia nyavu gani, ni vizuri kabla ya kuja na hayo maamuzi mjiulize hizo nchi nyingine wanatumia nyavu gani. Hizi samaki hazijui kwamba mpaka huu leo tuko Tanzania, kesho tuko Kongo. Yawezekana tunakuwa na sheria na kanuni ambazo zinatuadhibu sisi wenyewe, tunashindwa kutumia rasilimali tulizonazo. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, leo wakati tunafikiria viwanda, tumewawezeshaje wavuvi wetu ambao wanaweza kutumia hizo teknolojia na kuwawezesha, sio kuwapa tu hizo kanuni na sheria, kwa sababu lazima serikali tujue tuna wajibu kwa wananchi wetu. Pamoja na kwamba tunawaambia waende kutumia nyavu za milimita 8 na hatujui zile nchi nyingine ambazo tunashare kwenye ziwa moja hilo hilo, Ziwa Tanganyika. Lakini tujiulize ni kwa nini wakati tunafikiri viwanda na kipaumbele chetu ni kuambia wananchi au wavuvi wetu watumie milimita 8, tumejiwekeza kiasi gani sisi wenyewe kutengeneza hizo nyavu ambazo tunafikiri ni halali ili tuweze kuwawezesha wavuvi wetu? Inafikia mahali Mheshimiwa Spika, sio kila mvuvi ni mtaalamu. Akienda dukani akauliza kwamba hii ndio milimita 8, anapewa kwamba ndio yenyewe. Akifika kule, kwa bahati mbaya zaidi, serikali Badala ya kukamata kiwanda ambacho kinazalisha, wanakwenda kwa mlaji wa chini kabisa ambaye hajui, yeye ameambiwa ni milimita 8, anakwenda kutumia. Na Mheshimiwa Spika, miongoni mwa kanuni ambazo ni vizuri tukaziangalia kama lengo ni kuwasaidia wavuvi wetu na Watanzania. Sisi hapa tunazungumzia milimita 8 kwamba ndio wakatumie kuvua samaki. Wavuvi hao wanatumia hizo milimita 8. Wakifika kule wakiwa wanavua zile samaki, wametega zile samaki, ile nyavu Mheshimiwa Spika haizuii chini ya ile sentimita ambao wanaitaka wao serikali, unakuta samaki wale wengine wamefuata. Kwa bahati mbaya zaidi, watendaji waliopo huko chini, anapofika kwa mvuvi huyu, badala ya kuangalia kwamba ile nyavu ndio iliyosababisha, sio mvuvi, kwamba ni kweli ni milimita 8, lakini samaki walioingia pale labda wawili au watano, mvuvi anapigwa faini milioni 2, milioni 5, milioni 10. Mheshimiwa Spika, yawezekana lengo la serikali ni kweli ni kukomesha uvuvi haramu, lakini ni vizuri tukajua chanzo ili tuje na suluhisho kama taifa, badala ya kuja na hizi operation ambazo hazieleweki. Matokeo yake watendaji wamekuwa mahakama, wamekuwa ndo askari. Sasa kama tunataka hapa tunafikiri kwamba namna gani sekta ya uvuvi imesaidia taifa kwa pato, lakini tufikiri pia tunapotaka kupata pato kubwa tumeandaaje juu ya kesho, wavuvi tumewajengeaje mazingira rafiki ili kesho tuendelee tena kupata fedha zaidi kwa ajili ya kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, nitarudi kwenye jambo ambalo ni la muhimu zaidi, kwenye ile ile ya kwanza kwamba ajenda za kitaifa. Kumekuwa na wimbo usioisha, Liganga na Mchuchuma, Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Spika, ni jambo jema Liganga na Mchuchuma, lakini limekuwa linazungumzwa halina majibu. Ni vizuri leo Mheshimiwa Waziri uje utuambie nini kimejificha kwenye hili jambo ili tuweze kujua, tuache kuzungumza, kwa sababu kama jambo ni jema, nini kinazuia hili jambo lisitekelezeke? Hali kadhalika tuliambiwa tunaenda kwenye uchumi wa gesi. Gesi ya Mtwara imeishia wapi? Mje mtupatie majibu hapa, nini kinaendelea? Mheshimiwa Spika, wakati tunaangalia zawadi nyingine ambayo Mungu ametupa mkoa wa Rukwa, helium gas, tunajua kwamba serikali imefanya hatua mbalimbali, lakini tunataka kujua, ukitazama kiuhalisia bado hatuko serious na uchimbaji wa gesi hii, kuanzia miundombinu, kuanzia elimu kwa wananchi wanaozunguka eneo lile. Tunataka tena mambo ya Mtwara aje yajitokeze na mkoa wa Rukwa. Ni vizuri tujipange vizuri, na lengo ni jema. Lile swala sio la mkoa wa Rukwa, ni swala la kitaifa. Makosa yaliyojitokeza iwe ni fundisho tunapoandaa jambo jingine kutokea. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nataka kulizungumzia, tumekuwa na utaratibu ambao tunatamani kumuokoa mtoto wa kike. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mkanganyiko kidogo wa sheria zetu, sheria ya ndoa na sheria ya mtoto. Kwenye mpango wa miaka 5 tunatamani wakina Mama Samia wengine wajengewe mazingira rafiki ili tupate marais wazuri wanawake. Mheshimiwa Spika, kuna kila sababu leo natambua kwamba sheria zipo, lakini kuna mianya ambayo bado watu hao wanatumia kuwaumiza watoto wa kike. Ni vizuri tukalinda ndoto za watoto wa kike. Mheshimiwa Spika, tumeangalia kuna namna ambavyo mkoa wa Shinyanga wameanza, pamoja na kwamba ndio walikuwa wanaongoza wakiwa na asilimia 59 kwa takwimu ambazo zilitokea mwaka 2006 nafikiri. Mheshimiwa Spika, wale watu wamekuja na mikakati mbalimbali ambayo ni mizuri kuiga kama taifa. Cha kwanza, wamekuja na utaratibu wa kujenga shule ya girls, kwa maana ya kwamba wameamini mazingira pia yalichangia watoto wa kike kupata mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Jambo hilo sio baya kama likawa ni mpango wa kitaifa kwamba kila halmashauri angalau ikawa na shule moja ya girls, ili tuone namna gani tunaweza tukalinda vipaji vya watoto wetu wa kike. Lakini Mheshimiwa Spika, swala la kubadilisha vipengele hivyo ambavyo imekuwa ndio uchochoro, yaani mtu amebaka, anafika pale mtoto wa kike anaulizwa, anasema ni kweli wazazi walikubaliana, lakini mimi nilikuwa nataka kusoma. Akija kwenye sheria hiyo ya ndoa, wanamuuliza mlalamikaji kwamba wewe, kuna taasisi ambazo zimejitolea kwa ajili ya kutetea haki za watoto wa kike. Anapofika pale anaambiwa ulipoenda huko mpaka unataka kufunga ndoa ulikuta kwamba wameandaa sherehe kwa maana ya vyakula na nini, anakubali kwamba ni kweli. Wanamwambia soma sheria ya ndoa, ina maana kulikuwa makubaliano ya wazazi na ndio maana hatua hiyo ikafikia hapo. Bado narudi Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba sheria tulitunga ndani ya Bunge, kama lengo ni kumlinda mtoto wa kike, tufanye marekebisho ya sheria hizo ambazo bado zina mwanya ambao watoto wetu wa kike wanaendelea kuangamia. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika mazingira hayo hayo namalizia kusema Kama kilimo tuna uwezo wa kulima Tanzania, kama uvuvi tuna uwezo wa kuvua zaidi kuliko maeneo mengine. Tayari serikali imewekeza kwenye bandari mbalimbali ikiwemo bandari ya Kabwe. Tutumie ziwa Tanganyika kwa sababu mpango wa serikali ya awamu ya 5 ilikuwa ni kufua meli MV Liemba. Ile itasaidia kusafirisha hiyo minofu, kusafirisha mazao mbalimbali, badala ya kupiga kelele habari ya soko leo. Zambia wameanza kuchukua eneo la Kongo na sisi tuko jirani tunashindwa kutumia hiyo nafasi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Aida Khenani. Mheshimiwa Florent.